Kila kinachoendelea mimi nakifahamu. Huyo aliyefanya mambo hayo ni mtoto mdogo sana kwao. Nitakupa nguvu. Na siku zote anayeanza huwa haonekani, anayemaliza ndo anayeonekana. Wao wameanza, sisi tutamaliza.
Shikamoo kaka.
Mara jambo.
Sijambo, sijui kaka.
Ah, nashukuru Mungu. Sijui wenyewe wazima ndani.
Hapana kakaangu. Hapana, sisi tuna mbaya tu kakaangu.
Taarifa mbaya.
Yaani kaka, huwezi hata amini. Huyu mpangaji wa safari hii tulompangisha juzi juzi tu ni nyoka kakaangu, huwezi amini.
Nyoka? Hivi una kitu mama kweli wewe? Eh? Umeona wapi binadamu wa kawaida kawa nyoka? Tangia lini? Eh? Sitaki uniambie upuuzi wako. Kama una jambo la msingi naomba uniache kama nilivyo. Alafu nishaanza kugundua kwamba nyinyi lengo lenu mnaribie kwa mpenzi wangu mimi, si ndio? Tambua yule ni wifi yako, atabaki kuwa wifi yako tu. Basi, na si vinginevyo.
We kaka, huyu wifi.
Kumbe nini?
Kaka, huwezi amini nachokwambia. Mimi hapa nilienda kwa mtaalamu, nikapatiwa dawa, nikaja kuweka kwenye kizingiti cha mlango. Kwa macho yangu haya mawili, akupita hapa mlangoni, akapita kwenye ukuta kaka. Nashangaa wewe unaniambia yule wifi yangu kivipi?
Sikiza wewe. Narudia kwa mara ya mwisho. Siku nyingine kama hakuna jambo la msingi, usisubutu kunisimamisha na kuongea ujinga kama huu. Sawa? Ni bora ukaniacha nikapumzisha akili yangu. Mpumbavu mkubwa wewe. Toka! Pokea. Mpumbavu.
Haya, umefuata nini hapa? Mahali ambapo nilizuia mtu yoyote kufika. Na hii ni kwa ajili ya usalama wangu. Haya sasa, umevunja uzio. Na mbaya zaidi kuna mtu anakufuatilia nyuma yako.
Ni kweli mama. Red Snake ndiyo ananifuatilia. Lakini kinachonishangaza zaidi, ameniambia kuwa mimi na ujauzito wake. Aliyakuwa mama huyo mtu tulishamuua ni siku nyingi sana.
Ni kweli una mimba yake. Lakini hii mimba si salama kuendelea kubaki nayo. Kiumbe kitakachozaliwa ni hatari sana kwenye maisha yetu. Hii mimba inatakiwa itolewe.
Tuitoe mimba?
Nitakupa dawa.
Hans, nimekuita hapa na maongezi machache nataka kuongea na wewe. Najua mimi na wewe ni chui na paka. Lakini kwa nini unapinga ukweli uliokuwa wazi?
Unamaanisha nini?
Hans, huyu binti uliokuwa naye sio mtu mzuri kwako. Sio kila unachokiona kinang'aa ni dhahabu.
Nisikize kwa makini wewe. Sihitaji unafiki. Na sihitaji uingilie maisha yangu. Lengo lako unalifahamu vizuri tu. Na nia yako unaifahamu kwangu. Mimi sitaki. Kwa nini ulazimishe?
Haya ninayokuambia mimi ni ukweli mtupu, japokuwa wewe unafikiria mambo mengine.
Yule, Nakuheshimu. Lakini huko ambapo wewe unapoelekea tutagombana kati yangu mimi na wewe. Na kama umechoka kuishi kwenye hii nyumba, utaondoka humu ndani kama mbwa. Shuba miti wewe.
Haya, kama unaona mimi nafuatilia maisha yako ni sawa, lakini haya ninayokuambia utakuja kuyakumbuka, lakini wakati huo utakuwa umeshachelewa.
Nilikukataza kufika hapa nyumbani. Kwa nini umekuja?
Mimi nimekuja kuwaokoa. Nimekuja kukitoa kiumbe kilichopo ndani mwenu. Hichi kiumbe ni hatari mno. Kiumbe chenyewe ni huyu binti ambaye wewe unamtaka kimapenzi. Huyu binti ni nyoka.
Nisikilize wewe. Wewe ndio mchawi ambaye umesababisha yote yanatokea humu ndani. Na unajua kila kitu. Alafu isitoshe, sisi wewe sio familia yetu, sio damu yetu. Tumekukataa muda mrefu sana. Fanya maisha yako. Unafuata nini hapa? Eh? Nini umesahau hapa? Sisi na wewe sio ndugu abadan.
Mimi sikuja kuunganisha undugu tena kwa mara ya pili. Nimekuja hapa kuwaokoa. Kamwe siwezi kuacha damu yangu inaangamia ikiwa mimi niko hai.
Sasa nikifumba macho, nikifumbua, sitaki nikuone hapa nyumbani. Potea!
Sawa, mimi naenda, lakini utajuta katika maisha yako.
Ndugu yangu, napitia wakati mgumu sana kwa sasa. Yaani nahisi dunia yote imenielemea mimi hapa. Sioni mlango wa kuingilia wala mlango wa kutokea. Kulia nataka, kucheka nataka. Natamani hata niongee kilugha ili nikueleweshe uelewe jinsi ambavyo naumia au jinsi gani magumu unayopitia mimi. Yaani ninapitia wakati mgumu. Yaani ndio kama tukisema mgonjwa basi yuko hoi mahututi. Kristo, unanielewa? Yaani mgonjwa yuko ICU. Sijui hata nifanye nini mwenzio hapa nilipo, sielewi.
Lakini nilikuambia fikiri kabla ya kutenda, lakini hukunisikiliza. Sasa unadhani unaona mimi naweza nikakusaidia kwa sasa? Sina msaada wowote juu yako, usiniponze na maisha bado nayataka, na kama hauna lingine la kuongea, naomba uniache.
Ama sioni au sisikii vizuri. Hivi ni wewe? Wewe ndo kunijibu majibu kama hayo? Wewe hapo. Wewe ndo rafiki yangu. Unataka nimwambie nani shida zangu? Au magumu yangu nimwambie nani? Eh? Yaani leo hii wewe kuniambia kwamba sina msaada wote juu yako. Wewe kweli kunitamkia maneno kama haya? Eh? Uko serious kweli? Na unaniambia eti sina msaada juu yako, basi ondoka. Sawa, mimi naondoka. Ila kaa ukijua kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Sawa, mimi naondoka.
Kwa nini uliamua kukimbia hii vita, hali ya kuwa wewe ndiye mwanzilishi wa haya yote yanayoendelea kwa sasa?
Hapana, mi si mwanzilishi wa haya. Mimi mwenyewe nipo kwenye matatizo hapo unavyoniona.
Matatizo tena? Mimi nilivyokuona hapa nikajua angalau sasa unaweza kuwasaidia hawa watu. Hapo unaponiona nimetoka kwao, wapo kwenye matatizo, yaani moto unawaka na hakuna wa kuuzima ule moto. Sasa fanya tu wasaidie hawa watu.
Sidhani kama naweza kuwasaidia. Ninachokiona mimi ni bora tungeacha wamalize wenyewe.
Kwa ninavyoona, sidhani kama wanaweza kuhimili vishindo. Moto ni mkali mno. Lakini sawa, acha tuone mwisho wake ni nini.
Sawa, wacha mimi niendelee.
Mama, huu mguu unaoona nilikuwa nakufuata wewe kwako. Ila kuna jambo kidogo nataka tuzungumze nawe kama utojali.
Ni jambo gani?
Mama, hivi binadamu wa kawaida anaweza kweli kuwa nyoka?
Mwanangu, umenionaje? Maana ni bahati sana. Alafu swali lako jibu unalo wewe mwenyewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanangu, yule binti ni nyoka na ndo alosababisha vifo vya wazazi wenu. Na hata hapa tunavyoongea ana mpango wa kutekeleza familia nzima. Ila kama hutojali unaweza ukafuatilia ili upate undani wake.